Bado hali si shwari katika shehia ya Mchikichini Zoni B Unguja baada ya watu wasiojulikana kudaiwa kupita nyumba hadi nyumba kuzichoma moto kwa kutumia njiti za vibiriti kwa kupenyeza madirishani, jambo ambalo linahatarisha usalama wao na mali zao. KTV imefika katika eneo la tukio na kukutana na watu mbalimbali ambao ndio waathirika waliochomewa nyumba zao kwa kutumia njiti hizo za vibiriti, nao wametueleza kwa undani zaidi tukio hilo lilivyokuwa.
Tokeo hili limetokea mida ya saa 2 kama na robo mpaka 2:30. Ndani nilikuwemo mie tu. Sikudhania kama nyumba inawaka, nilijua tu watu nje wanachoma nguo, lakini baada ya kufika mlangoni ndo naona hali ya moto imeshika kwenye dirisha. Palikuwa pana baadhi ya nguo zimechomwa, ndo likashika na hilo dirisha pamoja na pazia la ndani.
Alofanya tukio hilo hatumtambui, lakini tunawashuku pana vijana hapa kidogo wanakuwa walevi walevi, pana kigenge cha walevi. Walevi na cha wavutavuta unga. Sasa tunawashuku kama ndo hao walofanya ile tukio, kwa sababu mtu mwenye akili yake hawezi akafanya vitendo kama hivi, kwa sababu moto na halafu yake isitoshi, pana nini mita ya umeme Na ule moto kama unaangukia ndani mule mna vitu nini makochi, mara moja nyumba zinaungua. Kwa hivyo tukio hili tunalikemea sana.
Kwa usiku ule sikuweza kuchukua hatua yoyote, lakini asubuhi yake kulivyokucha nilikwenda kwa naibu sheha nikaenda kuripoti. Kwa kweli hizi tabia kama kuna mtu anafanya na anaona ili swala, naona manake sio zuri kwa jamii, kwa sababu unapotia moto kwenye nyumba madhara ni mengi, unaweza kafa mtu au sisi wenyewe tukapoteza vitu. Umeona? Nafikiri sio zuri na sio la kibinadamu.
Nimezungumza pia na viongozi wa shehia ya Mchikichini na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa tayari wameweka mikakati kwa ajili ya kuweza kuwadhibiti wahusika hao.
Ni kweli katika shehia yangu juzi na juzi na juzi kulitokezea matukio ya kuwa wananchi wanatiliwa moto kwa madirishani. Kuna mtu asojulikana anawasha njiti za kibiriti, vile vibiriti vigumu vile, alafu anapenyeza kwa madirishani ili kusingizia moto wa ajabu. Lakini nawaambia wananchi kuwa kama upo moto wa ajabu, lakini katika shehia yangu juzi ulikuwa sio wa ajabu, kwa kutengenezwa mtu tu mwenyewe kwa utashi wake kaamua kuwafanyia hivyo. Sijui alikuwa na malengo gani hata akafika kuwafanyia wananchi wenzi wao kama hivyo.
Kwa haraka haraka, baada ya kumhabarisha tu Mheshimiwa Sheha, aliniambia kwamba tuambie, tukae tufanye mkutano nao ili tuambie kwamba ule ulinzi shirikishi wamefanya dharau, ila sasa litiliwe mkazo na iwe ulinzi wa kweli kweli hasa, na kama ilivyokushatoka taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Sheha kwamba ikifika maeneo haya ikifika saa 3 ambapo kwamba kijana alikuwa haeleweki au hafahamiki wapi anatokea wapi anakwendea, inabidi kwamba awajibike, na yeye tutakuwa naye bega kwa bega kuanzia usiku huo tutakapokamatwa mpaka kutakapokucha katika ulinzi shirikishi pamoja.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.